Moja upate kuurithi ufalme wa Mungu. Lakini Biblia inapohubiriwa namna hii, ashukuriwe Mungu wa Israeli, inahubiriwa kila kona ya nchi. Hivi ninavyozungumza mahali hapa, inahubiriwa Mongoro, inahubiriwa Nyasubi, inahubiriwa Wendere, inahubiriwa kila kona ya mji wa Kahama, na wakati mwingine mpaka kwenye vyombo vya habari, na wakati mwingine kwenye simu za mkononi, wakati mwingine kwenye vitanda vyetu, simu zinahubiriwa kwa neno hilo. Haleluya, haleluya!
Amina.
Ili kila atakayesikia hiyo injili apate kuchukua hatua, aidha kukubali ama kutokukubali. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Amina. Amen.
Mwambie jirani yako una neema uliyoipokea kutoka kwa Bwana. Mwambie heri wewe uliyeiamini. Bwana sifiwe. Najisikia furaha ya ajabu, maana ninalisi maisha ya hapa duniani, halafu baada ya maisha hapa duniani naenda kurelax kule juu kwa Baba yangu wa mbinguni aliye hai. Unaweza kupiga makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana sifiwe.
Amen.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kuna watu wako vitandani wanasikia injili ikihubiriwa, lakini hawataki kuchukua hatua. Sikiliza, hii sauti inayotoka kinywani mwangu maana yake sio kwa akili zangu, ni Roho wa Bwana anayenena ili kuiambia mataifa wapokee.
Amina.
Hata mimi nilikuwa na dini ya baba na mama, lakini haikunisaidia chochote. Yesu akaniona ninafaa mbele zake. Aliponiona ninafaa mbele zake, na mimi nikaona kwamba hakika huyu Yesu mwanaume wa wanaume anaweza kanifaa. Nikaanza kutamani kumpokea, ikiwezekana nimpokee, nimbusu na kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, ya. Hebu ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo. Ni uweza wa Mungu uleta wokovu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nikiwa kwenye chumba changu cha maombi usiku wa manane, niko naomba, niko naomba, ghafla nikashukiwa nguvu ya Mungu itokayo kwa Mungu Baba wa mbinguni. Niko nanena kwa lugha kwa raha zangu, sikujua nini kilitokea. Nikajikuta mikono yangu tayari imenyanyuliwa yote kwenda juu, nikajikuta nimeshapiga magoti na nikaanza kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Nikasikia mtu ananishika mikono yangu.